Iko Nini episode 241, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah, man.
Yeah, alafu leo tuko na msee fulani ule sinajua, this is a young dude. Like by the time kwatoka seko, this dude was still in his dad's nuts, ama? Yeah, he was still in his dad's nuts.
Yeah.
Yeah.
And he overstayed.
Yeah. 'Cause like budake akiko na tabia zangu hangezaliwa.
Oh, okay.
Yeah, like, oh shit, kwa floor
Okay.
Zi.
flash.
I think mi ni kale kalibaki, oni si grow.
Yeah. Alafu unajua kuna jina fulani ile, I think the last time I interacted with this name like
Eh.
Yeah.
so many times ilikuwa Gaseko, hiyo Chalo.
Yeah.
But sasa ile ya Beti Chalo, so hiyo
Yeah.
Mm,
Yeah.
Chalo, like in Seko it was there, there was so much of it, eh?
mm,
Yeah.
Kwa anaitwa Chalo, anaitwa Chalo. So unajua haikuwa inatumekia sense, hii ni Kialo, inakuwaje Chalo?
mm. Yeah.
Yeah, unacheki, yeah. So msee mwenyewe anaitwa Steven Kyallo, ama ni Steve Kyallo?
Yeah. Steve Kyallo you guy.
Oh, ni Steve Kyallo.
Yeah, Steven.
Unazampata kwa the Kisiangani Podcast. Yeah, anakuwaga kwa background ka Ian, si ndio?
Mm.
Yeah.
Okay, sawa ni wa minority leo.
Yeah, so kuna watu. Yeah.
Back up.
Minority power.
Yeah.
Yeah. Lakini pia Ian ashaendaga kwa Kisiangani
Yeah,
Yeah, nilikuwa pale.
akaonekana.
nakumbuka.
Yeah.
Akaonekana hapo. So Buda, unaendeleaje?
Na mimi niko fresh
Yeah.
Mm.
kupambana na usanii you guy.
Yo, una nini bado uko on your journey to become a fully fledged stand-up comedian, eh?
Yeah, I'm really trying to be the next big thing.
Yeah.
Kwa hii scene yenye hakuna msee anaamini. Like kuna kitu ni bovu. Macomedians wengi wenye tuko nao waaminingi stand up yetu inaweza enda mbali. But me na believe like hata like mi sitaki kuhit Kenya, unaniget?
Yeah. Yeah.
Nataka kudevelop craft yangu. Kaa niko young hivi, by the time nafika 30 nimeungua.
Yeah.
Unaniget?
Okay, unasikia jo?
Yeah.
Watu wanatukoseaga heshima by the time niko 30.
Yeah, nasikia man. God damn. Oh.
Yeah, mi niko pale niko like sisi ni wazee. Oh, okay. See, but kitu moja ile internet has changed so much that I feel like vile tu umesema, anyone doubting themselves needs to be serious.
Okay. Mm.
Internet has changed, like the whole world imeturn into a village.
Yeah.
And chiki msee kama nani, he's not a stand-up comedian, but this guy anaitwa Kalausi Creatives, unamjua Kalausi?
Yeah, namjua Kalausi.
Naonaga vitu zake zinakuwa shared by Americans, Pakistanis, whatever, like
Yeah.
Mm.
and hizo tu ujinga zake za teaching. By ujinga, of course I still respect the craft, yani na namaanisha tu like the things that would be classified as, unacheki, like something simple but very creative.
Yeah.
Imeenda kwenda.
Baba tujinga inalipa. Mi am okay ukisema mi ni mjinga na inanilipa. Okay, that's good.
Yeah. So na uliamuaje kutry kwa stand up like comedian ukiwa this young?
Oh shit.
'Cause watu try kwa comedian kwanza, then stand up baadaye.
So I think acha nikupe tu a short background. Kina Manu ndio alinipata. Kina Manu ndio alinifind out.
Oh.
So nimekuanga tu msee wa stage. High school nilikuwa shule 5, but in 4 years nilibeba kikombe ya public speaking in 4 different schools. 4.
Oh, yeah.
Mm.
Na nilikuwa high school miaka 5. So I really knew the stage is my place.
Oh.
So
So ulikuwa high school miaka 5. So hii ni juu ya upumbavu ama ni juu ya okay, iza, lakini yeah, that was meant to be a joke.
yeah. Upumbavu.
Siko umekula umecatch feelings.
Sikatai.
Mm.
Siwezi catch feelings.
Yeah.
Najua nilikuwa mpumbavu sana. Hadi siku hizi nakaanga hivi najiambia ama ni laana.
Yeah.
Mbona nakapitia hivi?
Alafu high schools 4. Why? What happened?
5.
High schools 5.
Yeah.
Miaka 4.
High school 5 miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Okay. Kwa nini high schools hizi zote ulikuwa na expeliwa?
Nilikuwa tu msee mfala.
Yeah.
I was bright but sasa pia ujinga inakuingianga.
Mm.
Yeah, when you, like singesoma na ningepaa, so nilikuwa naona mbona nisome.
Teenagehood, that comes with the territory, because me, of course, as a teenager, I went through it.
Yeah.
Like nilikuwa na hepa sana chuo. Mpaka nishapatiaga kina Ian the story that I was taken for therapy, unajua? Nilikuwa like one of the ujaisikia story?
Really?
Hii story kuma nishapigana na Zack.
Uko high school?
Like nikiwa high school nipelekwa kwa therapy, not maparo, of course paro wangu hakuwa anajua anything about
Uh,
Yeah.
therapy, but the seko that I was in, sitendi kuitaja because there's going to be an asshole. Mwavu anapenda kutaja seko yake.
Si ni ukweli, kwani uongo?
So tuliishia. So nini nilikuwa shinda nikihepa chuo, so nikapelekwa jo. Kapali unalala kwa couch alafu unauliza what is your name?
uh,
Na kunga nini therapist wangu alikuwa msapere fulani.
Yeah.
uh.
Yes. So why do you escape school? Is it because of a woman? Alikuwa ananiuliza leading questions.
Mm.
Is it because of a woman?
Oh.
Niko yes.
Where does she live? Na nyamaza. Does she live in Majengo? Yes.
Yes.
Is she a prostitute? Yes. Sayo mi ni vajo mbaya.
Mm. Mm. The woman is in your hands.
Yeah, the woman ilikuwa Pam.
So ulikuwa unampea answers zenye anadai ndio achane nayo.
Yeah. It was like a very bad therapist.
Mm.
I think hata mi niligo through your shit.
Like,
Kuna shule yenye nilienda and then like ndo niadmitiwe shule ingine, wakasema tunataka barua ya ulienda kwa therapist.
Yeah.
So I really had to go therapist and niuliza, so you are good, becoming a good boy? Yes, I even pray. Ngoja wani admit. Sikumaliza term hiyo shule. Like sikufanya makosa, I swear. Kuna shule inaitwa Kasikeu Boys. I didn't do anything wrong. But niliingia shule I think second term ya mid term ikielekea, na second term ikiisha, Prince akaniambia usirudi tu next term.
Yeah.
Like sijui mbona, but I feel like we vibe yako usirudi tu.
Mm.
Oh, so Prince alikutuma Kajitombe.
Niambia, hey, pita ile mtaa.
Atulikuwa chunika.
Eh?
Amesema haraka hiyo.
Kaskiu.
Kasikeu.
Oh, Kasikeu.
Yeah.
Oh, Kasikeu.
Kasikeu, eh. Kusajua imenikumbusha ulichekile time nani alikuja hapa?
No.
Anaitwa nani? Msee Chipukizi. So Chipukizi alikuwa nikamuuliza, ulienda chuo gani?
Tala.
Nenda Kwangi Primary School. Alafu after Kwangi nikaenda kwa Tombe. Vile alisema hiyo kwa Tombe, nilikuwa nimeisha. Jo alienda chuo inaitwa kwa Tombe.
Sasa unajua hiyo kwa tombe, kwa Kikamba inafaa mkwe cha tombe.
Mm.
Ni cha Tombe. No.
Oh.
Si ndio Kyalo?
Yeah.
So kuna hizo kama kia ng'ombe
Yeah.
Mchang'ombe.
ni cha ng'ombe.
Oh. Yeah, but vile alikuwa anasema hiyo Tombe.
Oh, okay.
Alafu unajua sasa yeye alikuwa anaisema na accent ya
Mm.
Kikamba ya mwano
Kikamba.
Mm.
ne ya.
Yeah, so alikuwa amenimada, nilikuwa nimeisha mpaka imefika level namwambia like, buda jolenga hiyo chuo. Alafu yeye anajua hiyo kitu inaniget.
So anakaa
Mm.
Sana tena story alafu anaichapa.
anairudia.
Yeah, yeah,
Nilikuwa hapo cha tombe.
yeah.
Mm, mm.
Yeah, alikuwa amenimada sana na hiyo story. Oh. Oh.
So nilikuwa nakueleza vile nilianza stand up. So after high school nikiwa kampo, first gig yangu nakumbuka nilikuwa nafanya sasa spoken word.
Yeah, yeah.
Njugush akakaa, my first time on stage nika faint, bro.
Ulifaint?
Nilifaint on stage. Faint poo.
Okay.
Njugush, watu wakinipepea, Njugush akasema isho ishi until you perform. Hizi ni nerves zinakufanya hivi.
Yeah.
Haitaisha, and I'm thankful to that dude mpaka wa leo. Like nilirudi napata maigwe sasa manini.
Yeah.
That did marvelous kwa confidence yangu. So I started doing spoken word. I was doing a lot of spoken word, spoken word, spoken word, spoken word. And then kina Manu waka advertise wanatafuta stand up comedians. So I knew I'm very good at writing. Najuanga najua kuandika jokes. Nilikuwa naandikanga jokes and shit.
Yeah, yeah.
Manu akakaa na kina Dag. Tulikuwa around wasembao. But wasee walikuwa na ile mentality ya comedy ya Churchill. Mimi hata sikuwa najua hawa wasee si wa Churchill, but akili yangu ya comedy iko hiyo nini, that type of comedy.
Yeah, yeah.
Kina Manu kukaa, then wakanipea stage, killed it. The next minute nikaanza kukuja Nairobi show moja moja.
Oh, okay.
The next minute nime drop out.
Oh, ulikuwa kampo gani?
Kabarak.
Kabarak.
Yeah.
Oh, but at least now unajua one day ukiamka alafu you look in the mirror alafu one you don't see yourself, unaweza jua there is that white girl in you. That like a white girl who
Mm.
collapsed on stage like, yeah.
Yeah.
See, like I think
Na ukidunda ukifaint hivo haujiumizi?
niliumia juu nilianguka na hapa.
Yeah.
Like niliingia on stage, so hii ndio kitu ilifanyika. So before the main show walikuwa na discover talents, kulikuwa na like wase wata perform leo, acha tuwape 1 minute 1 minute watuonjeshe. So hiyo 1 minute nilipewa nikakill mbaya. So nikaekwa headliner wa hiyo show na spoken word.
Mm.
So time na come watu wamekuwa talents za campus, unajua watu wana dance mofala, watu wameboeka.
Yeah, yeah, yeah.
Njugush akasema we have the final act, alafu tuingie reggae. Usiwaambie mastudio wa kampo show inabo, and then after hii show kuna reggae.
Mm.
So by the time naingia stage wasi wako restless. Ah, reggae, ah, toka. Pen imerushwa. Wajuanga ile ni kama movie ya Netflix, hizo stuff
Yeah, yeah, najua, najua.
Mm.
unaziona wasi wanakulafia pole pole. Pum. Oh, peleka huko nyuma sasa anajifanya mgonjwa. Hii, Njugush akaniambia unajua nini bro? Sasa amefukuza kila mtu hapo backstage. Mi si malizi issue until upande hiyo stage.
Yeah, yeah.
And then I'm like, bro, hujaona chenye imefanyika? Like, hujaona? It's like, zi, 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 zi.
Until mi nilikusikia ile first minute ulipewa, ulikill, ndio maana nilikuweka headliner.
Yeah.
So you must go back to that stage.
Na crowd ilikusikiza?
Sasa alirudi akawambia ni aje hii show haiendelee kama amsikizi you boys. Kuenda, the crowd was crazy, like igwe si hata like nafanya spoken word, after two words ma applause, ma standing ovation. I'm like, "Ooh, fuck, this is happening."
Oh. So walifeel?
Ah, walifeel.
Okay. Uko sure sikukuonea huruma?
Nili
Karibu akufe.
Yeah, no. I was trying to, cause I was trying to, amerudi back on stage on his last life.
Inawezekana pia. I really don't know.
Yeah. Wanashindwa.
Igwe!
Yeah, wanashindwa.
But if it happened, ama if it took that, you're still here.
Yeah.
Yeah.
And shout out to Njugush.
Yeah, Njugush.
Yeah, 'cause Njugush ali nini. Alafu pia kuna nini, 'cause pia nakumbuka ulia pia one of the funniest cameos zako, 'cause nilinotice Americans wasemaga cameos, si cameo. Si unasemaga cameo.
Yeah.
Ilikuwa kwa issue ya nani ya doctor. Ilikuwa inaitwa Nurse, a Nurse Toto.
Anasto tu, yeah.
Vile ulitukuja na mabandage zako ulikuwa umenimaliza. 'Cause unajua mimi nakuona, huyu mzee namjuaje?
You know this guy.
Yeah. Ilikuwa kusata ukuongea, si ndio?
Niliongea like two words and then like the same episode. So the year is what happened. Anasto tu tuliko right na the big man himself, Mdosi.
Yeah. Yeah.
I respect that man a lot.
Yeah. Butita.
Menieka hii Nairobi sana. So tukiwa hapo nikakujua na hii idea ya Arsenali mlikuwa mmechapwa na Crystal Palace.
Yeah.
And then tuko kwa OC. So tukasema tufanye skit ya mse wa Arsenali, mse amefungwa bandage, alafu akiulizwa nini mbaya, sema ah, mazee alipatikana Crystal Palace, mazee akadhani ya Goodison Park ni kwao.
Yeah.
So hiyo skit tushafanya before shoot. Wao manasi wako zile hii character isiende to waste. Ah, tuka rewrite mbio mbio, eka hiyo character. And then the same episode, go you notice, niliappear on that episode twice, different characters.
Oh, I think nilinotice kitu kaa hiyo, 'cause hata
Character mwenyewe alikuwa social media manager, alikuwa anapiga Carlos boil yake before and after. The same shit.
Oh, yeah, 'cause na nini, but hiyo nini ilikuwa funny, 'cause ilini remind pia ian ushaidu skit ya mabandage.
Ah,
Yeah,
Yeah.
yeah.
2009?
Yeah.
Shit.
Yeah, 2009.
Si ni wazee, si ni wazee. Yeah.
Tulikuwa tuna try kuaddress issue ya nini? Hizi buildings zenye hazina inspection, zenye zio collapse.
Yeah. Tuko tuna
I think
tuko
Oh.
there's a building imeanguka Nyamakima. Rapture comes in as a politician.
so alafu msee ndio alikuwa ka patient.
I'm the damaged.
Amechapwa mabandage azijuani. Sa shida ni Rapture waganaza ovyo.
Ni
So mse alikuwa anaisha akiwa ndani ya nini?
ndani ya bandage.
Kusati mse alikuwa anaitwa, jina yake ni Dimanga Ziliniangukia.
Na Rapture.
So Rapture ni politician. Na kama Dimanga ziliniangukia, can you hear me? So alafu anauliza nurse, can he still vote?
That's funny.
Sasa iko hapo iko. Yeah, ilikuwa.
Oh.
Kidole nini? Kidole iliumia.
Yeah.
Because actually the nurse in that scene was a nurse Totopia.
Yeah.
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 Silikuwa ni Shix.
Yeah, oh.
Uh-huh.
Shix was the one, Shix Kapienga was the one playing that role.
Yeah, damn.
Yeah, nurse.
Alafu unajua ubaya wetu ni I don't have a copy of that show.
It was a
Najua like
Nilipatana ya Rapture ile ya Okas nilisha yangu yote.
yeah, gani?
Ile ya akihok anasema Kanjo amemfanya mbaya.
Yeah.
Sina shuku hizo ni hizo matime pia.
Yeah, kitambo.
ile ya Mark Mende or something.
Alitu ingine na Makmende pia. Like hizo ndio kitu moja, like ile niki look back na ni kitu moja naweza advise any creative, always just back up your nini, even post it online, do something like that. Skit was so funny, I don't have any record of it anywhere.
Yeah.
Najua hiyo ya Dimanga
Yeah.
Because it was like, is his finger okay?
ziliniangukia nini. Can he vote?
Eh? Yeah. No, it just stick.
And then like ni vizuri kukeep nini
Yeah. I was like,
Yeah.
records zako juu kuna documentaries and all that.
Yeah.
Like content yako unaweza use that way much.
Yeah.
Na ni hiyo struggle tu, hiyo struggle.
Yeah, niyo kurealize that something might be worth nothing right now, but at some point itakuwa worth something.
Yeah.
So that's it.
Mimi first time moving to Nairobi, nyumba ya mabati ka mattress, take a picture. 3 months later umeenda kabetsita, take a picture.
Yeah. Mm.
Like hiyo growth tu, umeachieve something, si tu umekaa tu.
Yeah. Alafu kwanza siku hizi unaweza nini, alafu just upload it on YouTube, keep it private, najua, if you can. But better yet, instead of YouTube, because YouTube itakuwa imekula quality, Iseti inaitangwa nini ile Google Drive.
Google Drive. Yeah.
Mm.
Unazipost tu, unazipost, alafu eventually you never know where that might lead to.
Yeah.
So yeah, kuna vitu zile tumekuwa tukilearn with time. So comedy, so hiyo siku ikaenda poa.
Yeah, that day went well. And then the day sasa kina Dago alikuja Nakuru, out of those I think comedians wote walikuwa wameaudition, I think ni mimi peke yangu niliperform. Then I really killed it. Like nakumbuka niliingia on stage na kulikuwa na msee, siwezi sahau hiyo set.
Yeah.
Kulikuwa na msee ana heckle wase, kila msee anakama na mheckle. So nikiingia on stage, I'm like, I am a kid, but
Mm.
Yeah.
I remember my first beer too. Oh shit, crowd went crazy.
Mm.
So unajua ngole msee amebo crowd. So crowd wanatafuta
Yeah.
Mm.
wako na wewe umchomee.
Mm.
So kusema I remember my first beer, hata yeye haja get ni nini nimesema in the first place.
Yeah.
Mm.
Oh.
Crowd ndiyo imeget, yeye ananiangalia tu hivi.
Mm.
Oh.
Kwa ni heko kwako.
Yeah.
Heko kwa that's a good one. Yeah.
Yeah.
And then ndo hivyo nikakuja Nairobi, and then nikarealize I have a passion for this. And then I was like, kaa ni kukufa nitakufa na hii kitu.
Yeah. Yeah, lazima ujiamini, because there's always that one asshole who ye mwenyewe haja pursue dreams zake, so the only thing anaweza do ni kushit on other people's dreams, najua.
You know? Yeah.
I think hiyo kitu chukuaga watu like the realization much much later, 'cause hata sijui ka iya nimeambia iya ni story, but muitishaga watu, 'cause pia kuna hii nini nafanya base radio, sindio?
Yeah.
So I ask people for songs. So this artist keeps harassing me like, si cheze ngoma yangu, cheze ngoma yangu. I'm like, okay, so let me play. So I play the first song and I'm like, this is good, because najua ni rapper.
Yeah.
Then I play another song, I'm like, this motherfucker is talking about me, najua. So fala iko like, kuna wasee walikuwa wana freestyle, wana battle, lakini hawajui kurap, sijui nini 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 nini, fuck your interviews.
No.
I'm like, this motherfucker is talking about me, unacheki.
Oh, shit.
So
On your platform.
On record.
yeah, and I know you're talking about me, but nikakam nikarealize Kenya kuna hiyo like you have to separate yourself from like people are so angry that people, 'cause nakumbuka kuna time tulikuwa na msee anaitwa nani, tulikuwa na Prezo majuzi.
Isabel. Mm.
Yeah, yeah.
Prezo alikuwa anasema vile everyone was dissing him so to get somewhere, mpaka akasema Bambu akienjoy Bambu, ati the only reason Bambu alimuenjoy ni so that he could be known, so that he just wanted a collabo.
Mm.
Yeah.
Then yeah, so you realize that like people just do stuff because of pia nani anaitwa Khaligraph alikuwa anasema the same, that it reached a level where even his friends, like time alianza kudisiana sijui na nani, anachiki, yeah, best yake ametoa diss track, yuko like, yeah,
Yeah.
Mm.
buda jo, we ni best ya hata
Hata wewe.
Mm.
wewe. So I think like that's, ukisha realize that about Kenyans, hecklers and what become,
Mm.
Hata si Kenyans.
they're not just a
You know this
Yeah, yes.
big issue.
place yenye that exists and the same time it doesn't exist, the internet.
Yeah.
Imejaa trolls. So like, you, and then like that's what makes you a comedian.
Yeah.
Like bro, before ni hurt, hey, hey. Before ni hurt na words, hey, hey. Ngumu sana.
Yeah.
Like, you know, mi niko na way easier methods za kukutackle.
Yeah.
Like,
And to handle your bullshit.
yeah, nitahandle tu bullshit yako. And then like, this is the thing with me. Mi nisha set goal yangu, nishajua I'm good at this shit. Yo, nini, azifanyangi shit.
Your opinion does not matter.
Nah, doesn't matter.
Yeah.
Doesn't matter at all. At all.
Yeah, you na understand. It's your self confidence is a very important thing.
And then it took me a lot. I lost a lot for me to learn that. Bro, you can do this.
You know, you lose, Joe.
Mm.
You're 22 years old. What have you lost apart from your virginity? What else have you lost? I'm assuming at least.
Hey, you guy, how do you know? Ah, wewe.
See, and I assume at least you may lose virginity.
No, it's heavy. Oh, yeah, I'm kidding.
Sijaenda jela bado. Sijaenda jela bado.
Yeah, shit.
But it's still intact.
See,
Nikienda jela nitawaambia.
okay. Okay.
Nimepata mop leo.
Zi, hiyo tunajua. Hiyo inakuwaga like the number one thing ukiingia jela uko like, sasa mshindo mtu anafaa kuingiaje jela? Mimi si bikira ama mimi ni bikira?
Mm.
Which one do you think would protect your ass more? Ukiingia usema mimi si bikira, ama uingie uko jela uko mimi ni bikira.
Ndio useme?
Which one do you think would make your
I think your body venye tu unakaa, if you are attractive dude utakulwa tu, I think.
Haijalishi hata kama wewe si bikira.
Is I.
Si ni kama venye wasi husema tukienda prison kiambiwa upick soap usipik.
Mm. Mm.
Yeah.
I'm like, That's the worst advice.
Yeah.
Mwambie tu ukiitwa na msee upe ugali, kataa. Like ni kama hao wasee wanaenda wanakutrick kwanza, wako zile za huyu jamaa nilikuwa nataka kumdishi lakini didn't drop soap, so nimemwacha. Like jela ni mbaya.
Yeah. Ah, hizo kudrop soap hizo zote, hata kupatiwa chakula, hizo ni privilege. A dude that really wants it. Ushaicheki ile skit ya inaitwa ya Boondocks, ile kale ka part moja, like when I see you, I sijui, when I talking to someone I tell them I want ya, sijui nini nini, we can do this the easy way
It just
Oh, they had.
or we can do this the hard way. So I feel like msee iko jela ule ameturn gay, 'cause it seems like jail turns men evil.
Yeah.
Hajali whether umeangusha soap au jaangusha, if he wants it, he wants it.
Like, lakini ngoja nikuulize, ukiwa gay uende jela, I think ni worse for you. Like, consent and shit. Like sasa si tunajua ni gay, I don't think kuna msee ataki kuomba consent kaa tunajua unapenda nini.
Ah, yeah, lakini si worse, si worse 'cause unajua unaweza survive afterwards. Sisi jo itakuwa
Naenda kujinyonga wapi?
yeah, jo. Like kile, like as a straight man, ukifikiria tu raya ingine ilikuturn into like uangalia ikakwambia you are feminine mpaka ikakuspank, hawezi survive, unaweza jipata.
Eh, shit. Oh, shit. Nika tukiwa sasa sikia anasema tukiwa wadogo na mimi ni mdogo.
Yeah.
Nikuwa mchanga.
Tulikuwa na mchezo mbaya.
Unajua ukizaliwa nikuwa nishashiriki ngono tayari, so you could have been my son, unajua. Yeah, so tulia, this dude is young enough to be my son.
It's weird.
Kitu funny ni I'm
Yeah, kabisa.
Yeah.
planning to invite one of these days, na plan kuinvite like my nephew. Kuna nephew yangu cheza garuji. That motherfucker has muscles for days. Yani unajua nikitry kuimagine like I existed like for over 20 years before he existed. Enyewe time leo msana muscles ucheza garuji, yeah, mi ndio kusema nira hata kiniambia nyamaza, niko like, "Eh, sawa,
Na muscles zake. Eh.
Anakumazo.
yeah." You're like, yeah.
Wasema kwa family gathering yeye ndiye anaambiwa yule uncle mlevi anyamaze.
Yeah.
Cheki uncle nyamaza. Sawa.
Akona nini, so.
Tukiwa wadogo tulikuwa na mchezo mbaya. I think hiyo ni traumatizing though. Tulikuwa tunachukua eggs kama umezima kwa bash. Tunakupasulia eggs kwa haga.
Oh, na hiyo nikiwa wadogo aje, 'cause hii ni story pia nani, Zak alikuwa anatupatia juu story ni kupasuliwa yai.
So.
Yeah.
Like in TZ it's a very common thing.
Coast pia it's a very common thing.
Hata ukibleki.
Yeah.
In coast, yeah.
Kibleki unafanyiwaga hivyo, it helps you to quit alcohol. Ati inakuwaga very good cure for alcoholism.
It's very traumatizing. Bro, unacheza umeamka hivi unafanya hivi, alafu utaambia wasee ama utawaambia? Like utareact hadi umeamka hivi.
Yeah.
Shit, kitu ya white na
Alafu unajua inachek ni whitish.
Ina iko na yeah.
iko mucus mucus hivi.
Yeah, ukipata ikiwa nini, if it's still fresh.
But sahi I think vile society imekuwa sick, ukiwa unaweza expect ashtuke usikie yes.
Yeah. Yeah.
Nimepata visa.
Yeah, iko like yeah.
It's what I wanted.
Finally came out of the closet.
Yeah.
Cheki uniga nilikuwa nashindwa nitatoka aje closet. But mwafu unaweza react aje uamke ujipate?
Yeah. Mi najua I've been sober all my life, so shit, that would be traumatizing.
Oh.
Hiyo inaweza ni stress.
Eh, huwezi ambia wasee, sijui kama unaniget, huwezi ambia wasee.
Ah, yeah. Yeah, hawezi ambia watu, hawezi ambia watu. You take that shit to your grave.
And then wasee wanajua ni mayai, so wanakutegea waone kama utareact aje. So unasikia tu msee akipita anauliza, "Hey, mwafu, na siku hizi unatembea tembea aje? Hey, okay, style yako imechange."
Yeah, watu nakutolea hizo.
Wasee wanakuenjeza ovyo. Kitambo realize ilikuwa prank, bro, umekuwa traumatized for a week.
Alafu shida ni uende kushonde, alafu shonde itoke haraka. I used to push.
I used to have constipation.
You're doing it the easy way.
Yeah, I'm doing it the, yeah, you know, the hard way.
Take it the easy way.
That.
But hiyo inaweza kuwa ni traumatizing. Ati mkiwa wadogo gani mlianzaje kuchezea game mkiwa wadogo?
Yes, okay.
Buda, like, do you need therapy?
Mimi nimelelewa town inaitwa Mtwapa pale Coast.
Una need
Like mi nasema hata nikipata watu siwezi walelea hiyo town. Bro, that was traumatizing. Mi niliharibika kitambo, bro.
Yeah.
Like nilikuwa boarding class 2 na naishi Mtwapa holiday. Like by the time niko class 6, bro, I knew a lot of things zenye mtoto hafai kuwa anajua. Na niko class 6. Like naonanga, oh shit, that's where my parents mess up.
So you know inaitwanga like the Sin City.
Kwani uli
Yeah.
Kwani uli nini? Na sasa unataka acha tusikie jo watu wakijisifu. So uli lose virginity at what age kwa?
Virginity bado nimewambia sijaenda jela.
Ah, zi. Sasa hatusemi ya nyuma, tunasema ya mbele.
Virginity acha nifikirie. Hola. Oh, ya mbele.
Yeah.
Shit, ni lini?
Yeah. Okay, ni kuna front nidakugana.
I think
Unasikia hiyo line? Huyo dem.
Ni ngoma gani ilikuwa inacheza?
yeah, I think hapo class 6.
Yeah, shit, you're lucky bastard.
Yeah, I think hapo class 6.
Okay, now I'm assuming it's with a girl.
Na zizi ilikuwa ni juu tulikuwa boarding.
Nafikiri na dem, isikuwe nasema lucky bastard, nakumbuka ulikunjwa.
Zizi, zizi.
Okay.
Hey, bana. Let's get this straight. Like,
Yeah, okay.
Okay.
ilikuwa jamaa fulani.
Yeah.
Mimi ndio.
Wewe ndio jamaa fulani. Okay, sawa.
Okay. Yeah, that's straight.
Okay, na dem.
Na dem, alikuwa class I think 7.
Okay, no.
She was like a class ahead.
Older than you. Oh, Coast.
Azi, hiyo nilikuwa shule mahali inaitwa Sirari.
Sirare.
Yeah.
Sirare si nuko kwa boda ma?
Yeah, boda huko Migori huko kwa Kuria huko.
Oh. Yeah, 'cause huko najuaga inakuwaga serious. Huko like watu wengi huharibika haraka sana. Like ikikam to me the experience like amkulan Nairobi versus Ocha. Nilifeel kaa Ocha watu wengi huharibika faster than Nairobi.
Mbaya sana. Mbaya sana.
Like niko naendaga kuna ile interactions sijaisahau juu nilikuwa mtoi, nilikuwa around 16 years old. Then niko na watoi wakiinteract Ocha. Like nilikuwa natembea na mtoi yuko 13, akaanza kuflirt na dem, I think ilikuwa maybe 11 or 12. Ambiana, hii ni ongea kiminyala tena. Yeah. So sasa kijaka niko pale.
Mm.
Sasa mimi nikavaa jo, niko like, what is happening?
Pognomatin.
Sikia tipo kuna matini.
Yeah.
Yeah, ushalan pok na matini.
Si lazima, sijui ni mangoma mingi zinaitwa hiyo ngoma saizi.
Yeah, okay.
Mm.
Oh, okay.
Timi, Fena. Kuna ingine, si ndio? Kuna Pognomatin ingine.
Yeah, but hizo mbili ndio nini? But hii ya Fena ya majuzi tu. Damn. That's a banger. Yeah, ni kali.
Fena ni mnoma.
Ni kali kabisa. So growing up Coast ilikuwaje?
Siku grow up close sana juu sina kwambia shule nilikuwa Sirari, nimeingia shule boarding class 2, and then my dad at that time alikuwa si wa army and shit. So like ningekaa shule, I think class 5 nilikaa shule December to December. Juu mnafunga, si unakumbuka hiyo time kulikuwa na tuition, mnafunga 1 week.
Yeah.
1 week iko aje uende Coast kweli? Haina haja, unabaki tu dom and then unabambika juu umetumiwa 500. Ha, unaona umefika and then uko peke yako shule. Unaget? Ndio baadaye na realize, mzee alikuwa ananichezea kabaya hapa. Hii haikuwa fair.
Yeah.
Ilikuwa bro, nishaikaa shule like 1 year, like 2 years consecutive, nimeenda home like a week hivi.
Yeah.
Mm.
Damn. Now kwani mko watu wangapi kwenyu?
We are 4 kids.
4 kids.
Yeah.
When is the second born?
Second born. Yeah.
First born ni?
Dame.
Dem, second born wewe, third born?
Third born sasa ni kadem and then ka boys.
Yeah.
Yeah.
So hao wengine walikuwa nakaa home hawa pia walikuwa mbali hivyo.
Saa venye sister yangu nimekuja kumjua nikiwa class 8 mbigi. Nimekuja kumjua nikiwa mkubwa. Saa wadogo nilisuffer juu yao. Mzee wangu kaa kuna kitu anachukia niko sure ni boarding school. Juu vitu nimemuonyesha.
Mm.
That man has suffered. I think hata shule ya mwisho high school nilienda kujitafutia. Aliniambia wewe umenifikisha mwisho.
Oh, 'cause uko na shindo kihepa ama?
Nilikuwa tu mrui. Like bro, sijui kama una get ukiweka mtoi class 2 boarding school ni kaka mini prison. Like lazima ajue kusurvive,
Yeah.
Mm.
lazima ajue crew mbaya ndo gani, lazima ajue nita hang out na wase wa drugs ndio niheshimike, lazima afanye hizi tufa, lazima nikatie madem. Umtoi by the time mimi naenda high school, zile vitu watu wengine wanakuja kufanya high school, mimi nilizifanya Raima.
Yeah.
It was weird, mimi ndio natumwa matei tukiwa form 1.
Yeah, na understand.
Mm.
Alafu unajua ni kama hatukubaliki, but that's delegating parenting. Unajua hivyo?
Yeah, to the teachers.
Yeah.
And they don't give a fuck about your kids.
Unaidelegate. Yeah. And that's why like musemaga, like if you are to actually be accountable ama to hold our parents accountable, most of our parents were not very good parents.
They don't.
Unajua kuna kukana rapa anaitwa Chino XL.
Yeah.
Yosemaga it's apparent that my parent was not meant to be a parent. Unajua?
Mm. Mm.
Yeah, so yeah, ni hivyo cause
No, but kuna skills pia nililearn. Like sasa nikiwa form 1 mimi nilikuwa na ma form 4 kuna kitu utaniambia. Like nimekuwa kwa so many fights at primary, like weka hata kama unanipiga nipige, lakini tulipigana, umeniget? Kuna hizo skills nililearn pia, like survival skills.
Mi hakuna mahali siwezi survive. Hata kina mama ananiambianga hakuna survive hii Kanairo kukushinda, bro.
Yeah, okay. Yaani kujichocha zile za Jay-Z, I can sell water to a well, eh?
Mm.
Yeah, okay. But 'cause mi nilipitiaga boarding like primo ilikuwa class 8. Class 8 niendaga boarding kwenitwa place kunaitwa St Patrick's Hill. Na ni juu pia I was a problem child, lakini mi shida zangu zilikuwa, I think, ni cause of things that back in the days you had to grow up very fast, eh?
First, yeah.
Yeah, so nishapatianaga hii story ya vile kuna vile buda alikosana na kuzo yake, kuzo yake akamrusha jela. So ilikuwa zile masaid za Sotik. So ilikuwaga every sato kuna time like hii sato naeza enda Sotik, the next Saturday ni skip. So mother alikuwa naenda naniombea permission, kusasa mother lazima hustle.
Yeah.
So mi naenda kucheki buda prison. So cheki, so nikishiapo Sotik, I think inakuwaga ni remand, I think it's remand.
Mhm.
So this, I'm 12, inabidi niende pale nipande gari nishie Kericho place sijaishia, nishuke niulize Sotik yuko wapi, nionyeshe Sotik, niende nicheki.
Oh, uh-huh. Jela iko wapi?
Yeah, so kuna place, kuna kitu moja ile sijai sahau, 'cause unajua vile buda, vile huu anko yetu aliset up buda ni alisema ati 'cause walikuwa na supply posho mills, so alisema huu msee ashatoka kwa hii kampuni, so kama kuja kwenyu kucollect payments ni he's coming to ni fraud.
Fraud.
So nikifika huko jo naenda jela jo, nasikia zile za ati, "Hey, conman, mtoto wako amekuja kukucheki akukuona."
Mm.
Alafu najua budako is still your father.
Yeah.
Mm.
So I felt like that, yeah.
Unasikia tu vibaya.
And after that nilianza tu kuhata class na hata class na hepa na dunini. So eventually now when I connect the two, I'm like, this was the reason, like kuona buda hapo ameng'ara kakunguru, ameisha, unacheki.
Oh, shit.
Mm.
That.
Mm.
So yeah, that was some shit. So you end up growing so fast, unacheki.
Yeah.
So ilifika level 2, I just didn't love school. I didn't think like school was everything, and it's good that maparo wali insist on it, 'cause around your time pia nishaiambiaga watu vile nilihepa the same uncles, nishapatia gasi stori za mauncle zangu wale walichapaga like their brother in law, like huu uncle yangu alikuwa anachapaga anti yangu fulani, so alimset up akaenda huko cha alimtandika.
Mm. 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 Mm.
Hizi raya stori sipatianagi ni pia mi zilinitandika 'cause vile kuwa
Mm.
Juu ya nini?
nashinda nikihepa chuo.
Oh.
So kuna time nimehepa chuo nikaenda ocha ya kina buda, then nikaambua sikuja hiyo ocha ya kina madha kuna nini nini. Nikienda napata tu hizi jaluo zimejaa hapo.
Na viboko.
Ziko, "Hey, mitoto nini nini nini." Nikapatiwa mpaka kachai, unajua kila mtu iko
Mm.
Eh.
Ni ile time ulikuwa unaombewa?
kunywa kati ya, yeah, hizo time, yeah.
Oh.
This was before kuombewa.
Yeah, you happened after that.
So this is, yeah. Kutaka kujua like the way I was fucked up, eh?
Okay. But I think ni the fact that, seeing your dad locked, alafu the time unaingia chuo you be locked.
Yeah. You're like,
And then pale wamevalue your uniform, so pia unaambiwa dress up na pia
Una feel the same way.
Yeah, and go there.
uende get locked. So I think where ilikuwa inaku affect na
Yeah, and you never know.
PTSD.
ujui.
Yeah, you never know 'cause you're a kid.
Yeah.
So hii times nakwambia nimetoka ocha kina, 'cause ocha kina mother na kina buda inakwaga distance, eh?
Yeah.
Mm.
So nimeenda pale nimepatiwa kabredi kamepakwa Blue Band, nimepatiwa nini, bread ya ujakani kunaitwa United. Shakula United yangu, alafu nikauliza, "Kijana, umekataa kwenda shule?" Nikasema, "Sijakataa kwenda shule."
So,
"Kuja hapa." Hizi raha zilinitandika jo.
Iko alikufanyia kama mwizi.
Yeah.
Lamba glucose tukutandike.
Yeah,
Mm.
Ish.
zilinitandika na nikawekwa kwa basi nikuja Nairobi usiku naletwa. Ushaindwa kwa basi umetandikwa like 8 hours earlier na after mna travel usiku bado uko zile.
Eh. Watu kwa basi wanashinda nini bana ukidi.
Mm,
Nikakuja nikaduchua few days, then nikahepa tena.
But I think pia hapo ndio mapero ukosea. Unaona ukianza kuwa rebellious, si lazima, ukianza kuwa rebellious si lazima unitandike.
My friends, they laugh. Yeah.
You know?
Yeah.
Like mi nadhani the more nilikuwa natandikwa, the more nilikuwa napunishiwa, the more nilikuwa sasa sijali sasa kabisa.
Mm, mm,
Ah, kuna time budangu amenifukuza mtaa nikarudi hata ai sijali, mi nataka kuwa chokosh ni nini, like
Iko nini?
mm.
ai iko nini, ai hata enda huko Kajito. Ai. Mzee wangu alinikunja ngumi moja.
Yeah. Yeah.
Ah.
Oh, easy, easy. 'Cause me at least Buddha
Yeah. Well, okay.
Ajui nipiga, hiyo ndio time peke yake ashanipiga.
kwa get hivi.
Eh, alinipiga proper. Ah, hiyo naye alinipiga proper. Niliruka kutoka kwa second floor ya keda.
Yeah.
Mm,
Ah, juu alikuwa ananibiti ngumi bro, na nihami. So akinitandika naisikizia huku. Na umetandikwa.
mm,
Ukishaipigwa ngumi, umepigwa kwa uso lakini iko na force ya kupeleka mwili yako huko.
mm,
Zile za movie zile.
Yeah, nikaa umerushwa, yeah, maze.
Movie za Kihindi.
Tu, hey. Tu, hey, kidogo kidogo ameokota kambao, niko zile za singoje hii.
mm,
Yeah, liko tapa kambao.
Nikaruka. Uzuri kulikuwa na aka nini, unajuanga zile shop ziko nje ya nini, nje ya keja.
So kaenda roof kwa roof.
Nikaenda kwa hiyo roof tu chini. Nikaenda nikirudi after kaa wiki hivi ananiambia unarudi kufanya nini hapa? Kwani hapa ni soko, unaingia unatoka venye unataka. Lakini mother sijui nikaa hiyo day alikuwa amemfanyia vizuri.
Mm.
Kaniacha tu.
Damn, after a week.
Zile hii conversation kile kwa next week tuseme ni after us buda kaniambia na kuenroll pale kwa Tambe Primary School.
Mm.
Kwa Tombe.
Yeah. Yeah, oh, isa.
Vipi unaenda hapo kwa Tombe? Hapo ndio nakutaka usome. Wewe umenisumbua sana.
Mm.
Oh, okay.
Me I think like corporal punishment si kila mkidi umweke.
Yeah.
Mi ilikuwa inanifanya the more unapanishiwa the more una feel like fuck it.
Sikila. Fuck it.
Lakini ile siku tu buda, kuna siku I think kuna day niko high school, I called my dad nikamshow mimi ni addict na niko high school bro. Na nikamshow vile naona hapa watu watashikwa. Kuna shule fulani ilienda iko hapa Kajiado, Shada.
Oh, sa we ni addict wa? Yeah, okay. Na ulikuwa na
So
Mm.
smoke ama ulikuwa na mwenjoy tu?
nilikuwa nauza na smoke mbaya.
Oh, okay. Yeah.
So nika realize mazee hata daru siwezi concentrate nini nini. And then nikacheki mimi nimekuwa nikiuzia wase lakini mbogi imegrow. Shule mzima kuna kaa smokers chwani per night. Blunts zinaenda nikaa chwani. Hii si mzuri. Kaambia mzae, nikakam clean. Imagine after tu kumshow akaniambia don't worry about it. Like bro, I think hapo ndio niliacha kuvutia shati nikiwa school. I was like umeniget?
Yeah.
Lakini anakuja niambie huyu singe.
Yeah, alafu I think it's a very tricky nini. Alafu kitu ingine pia waga tricky ni maparents zetu, and I feel it's because they never truly experienced adole, like for most parents, eh?
Yeah.
Because most parents kunapata wanafika adole, especially the women, wanafika adole, they get married basically immediately, eh?
Yeah. Yeah.
And with this marriage they have to, but sasa sisi we had to go through adole where you're still a kid in quotes, eh?
Yeah.
But you're an adult because you have, adult nuts, eh?
Yeah. Kuna bolingo man.
Mm.
But when ni mtoi, so unatreatiwa kama mtoi, you have all these emotions going through nini zile, you're rebellious and you're what.
Yeah.
And maparo wetu, the only way they knew how to deal with it, like some parents, was violence, and that just creates your cycle ya violence.
Yeah. Yeah, violence and more violence and more violence.
Yeah. Yeah, inakuwa inaenda up ikiwa ni tricky. But sasa nini, so uliweza kumaliza chuo vizuri lakini?
Yeah, I finished school. Hata ni shule nilimalizia mwisho sasa nilienda kujitafutia. Tulikuwa tunaongea Kikamba daro bro. Hadi Prince alikuwa anakujanga. Ya mamwana mko sawa? Tushapatana na Prince club, lakini juu hata anafanya ni club ya DJ Lighter, tukuongeleshana.
Yeah.
Cheki mkipitana tu.
Mm.
Na ni shule bro. That school was weird.
Oh, mi nilikuwa nafikiri mpatana after.
Tumesneak Sato.
Mm.
DJ Lighter ako mtaa.
Yeah.
Mm.
Tunapatana na Prince uko na madem. Mnapitana tu.
Mm.
Oh, alikuwa pale na kadema na grind,
Haya, hakuna mwenye aliona mwingine.
Mm.
eh?
Hakuna mwenye aliona mwingine, si ndio? Chalo huku niona, si ndio? Sawa mwalimu. Nipewe moja.
Yeah.
Pewa moja. Na msiongeze na nawapea wana wa mrudi shule. Unajua teacher on duty atawapata nini? Na huyu ni Prince. That school was so.
Mm. Mm.
Hiyo shule niliingia juu nilikuwa nimeenda mashule mingi, so kulikuwa na hiyo rule ya huwezi ingia form 4.
Yeah.
So washa register. Nikaingia form 3. Nikacheki hapa kuna walai hopes ya masomo. Shule ina school lab na wako na school bus. Priorities bro.
Ni kuenda nje.
Yeah. Everyone is trying to leave that school.
Mm.
Bro, wanaenda funkies daily, kila saa tu kuna funky hao, so wameishia na wameng'ara black and white, lakini dara nga.
Mm.
Nikaenda nikaambia Prince tamwani kisha niko form 3. Bro, mimi najua. Na sasa nishamwambia story yangu, nimekaa clean, nikamshow mimi nilikuwa mtoto mzuri, nikubali tu. Ni shule ya ma rejects, unajua hizo shule?
Yeah.
Mm.
Kanikubali. So nikamwambia bro, nipe mtihani ya form 4. Nikikosa B plus, haki ya Mungu unitandike. Akanipea. So nilikuwa naletwa mtihani ya form 4 nikiwa form 3.
Form 3, yes.
Sikupata hiyo B plus, but I think nilikuwa mimi ndo number 1. Second time kwanza wakacall mzae. Wakacall mzae, mzae akakata simu. Mzae akasema, "Wei, amechoma shule ingine."
Yeah.
Saa receive juu ashaona ni Prince.
Mm.
Kapiga mkono nikamwambia, ambia mzae awashe simu aje. Si kitu mbaya. Sasa kumbe Prince alimpigia akamwambia kijana ametushtua. Ya, kijana ametushtua. So mzae kusikia ametushtua, akajua hey, kimeumana.
Yeah, aka.
Prince anaambia mazee, mtu hii wako mazee Itabidi tu nimpeleke form 4. So nilikuwa index 1, but kwa ile nini niko daro ya madwanzi juu nimeregister late. Niko ile room ya mwisho. Index 68 huko. You guy, nikakuwa sasa tegemeo la shule. Sasa tukipata hata na Prince Club, pewa moya, pewa moya. We najua unasomanga, we pewa moya.
Yeah, okay.
We kama emulate huyu, emulate huyu, we sikubai wewe, wewe, wewe.
Oh, so hiyo time ko we ni prince na wase kadhaa.
Yeah, Prince ako zile za huyu huyu huyu. Huyu anasoma, mnafaa muemulate. That's why nilienda form 4. Singeimaliza. Wala hiyo shule ningekaa 2 more years. Ah, sidhani.
Yeah.
Shule mnaongea Kikamba, do you know how weird Prince kusimama kusema ya mwa mkata, ha? Cheki mi, shi.
Ya mwa hiyo ni?
Yamua?
Mmeamka aje? Parade
Oh.
Oh.
Monday.
Yeah.
Ya. Ya, ya. Alafu nasikia Dennis uliapa.
As in,
Unasikia tu hapo after hapo Kikamba, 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 Kikamba. Sasa kama hujui Kikamba.
Oh, wow. But unajua that's the story in like a lot of schools outside Nairobi, yeah.
Vernacular schools. Yeah.
But sasa I think the only problem inapataga au mamode pia wana associate speaking to their kids in mother tongue like negatively. Otherwise kama wangekuwa na treat positively haingekuwa that bad. Because we try to imagine what Japanese kids just speak Japanese in school.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah. And then vernacular is so beautiful, man.
Uchiki.
Like ushaisikia dem Kamba akibonga Kikamba ingine ukasema, "Yee, mwende yee, hiyo nini unasema? Sijui umesema nini lakini that seems sexy in a way."
Okay. Since umeamua kubring up Kamba girls, yeah, lazima ulisikia ile story ya Mweni? Because Mweni si ya Kamba girl, Winfred Mweni.
Yeah, my friend Mweni, yeah.
Ule alidedisha raya fulani, walienda wakashiriki raya ikadedi.
Oh, yeah, oh. Lakini I don't think huyu dem anahukumiwa na nini.
Raya iliamua tu.
Si that's an accident.
Hey, there's nothing she did.
Hiyo ni ajali ya kazi.
Yeah.
Alafu tulikuwa tunasema she has that killer pussy, unajua? Alafu unajua kitu moja tukujiuliza, hii raya unajua alisema ilidedi, alafu ilidedi a very like weird death, because ati alicollapse alafu akienda kuanguka chini akagonga kitanda na kichwa, si ndio?
She drained life. Yeah.
Sasa ndio akakata roho. But kile nashindwa ni alikufa kama amevaa condom juu. Haita make sense.
And then did he die hard death?
Yeah. So we'd ask that. Kuna msee mpaka alisema kuna hiyo ati ukidedi kome steady, I think inaitwa angel lust or something like that.
Yeah. Oh, angel dust. I think nimesikia.
Lust something like nika una plan kuendelea na maangel huko juu.
Yeah.
But sasa kile nashindwa ni ukidedi hivyo na umevaa condom. Unajua it makes sense cause condom ilikuwa inamaanisha ulikuwa unaogopa magonjwa ya zinaa ndio yasikuue.
Ah, so ungekula tu roho.
Ungekula tu raw.
Ungetandika kitu roho tu.
Cause after all you're dying.
Roho juu tu uendange.
Yeah.
You guys,
And this is very bad fatherly advice. Unajua mimi nikibonga nawe unafaa kuangalia kabuda fulani.
ah, wewe wacha bana.
This is bad fatherly advice. We always vaa kondiko.
Always you guys, lakini ni mara ngapi mtu nyinyi ni umekula miaka ukiwa age yangu ile time in your prime, ni mara ngapi ulikuwa unajiambia haki ya Mungu
Angel.
Hiyo ni kila mtu hiyo. Hiyo.
nijikute, nijikute, haki nijikute? Mi sasa siku hizi ndio zinanitandikanga, bro.
Aje? Ati ile nijikute kavu kavu. Ah, hiyo ilikuwa lazima hiyo. Unajua kuzi mtu angaliaga dem, eh?
Unapima.
Unapima unasema huwezi kuwa nayo.
Ya uongo.
Unajua vile si hujidanganya.
Umesikia vibe yake?
Huwezi kuwa nayo. Na huyo ndiye anaweza kuwa nayo kwa kila mtu alikuwa anasema huwezi kuwa nayo. Unapata tu dem tu viatu jo utapata ni hard sana kuwe nayo kushinda ama dem wa supu. 'Cause dem supu.
Lakini siku hizi madem viatu ndio wanagawa. Umenotice hivyo? Juu kila mtu anakatia dem kiatu, bro.
Yeah. Unaamua tu ndio level yangu.
Wanaume sisi watu wa kibe, bro, like dem kiatu asumbui, sijui kama unaniget.
Yeah.
So unapata mademu warembo wakati
Natafuta girls with low self esteem.
zi wenye wako na daddy issues.
Yeah. Okay.
Come call me Zadi. Tumalizane bana.
Nasikia jo. Zadi iko 22 years old. Like, damn, how bad are these girls doing?
Damn.
Yeah, but nini,
Lela, ngoja ngoja. Huyu msee wako mwenye alidedi, si umesema inaitwa Angel Dust ama inaitwaje?
yeah.
Angel last, eh?
Angel lust, oh?
Angel Dust.
Ni, ama sana sana death erection. Ninasema it can a normal angel lust, eh? Pia sisi tunaweza experience angel lust. Because ukisha mwaga it doesn't go down immediately. So nasema like that delay ya yenyewe msende kukota kuanguka, hiyo ndio angel lust.
Oh.
Can go from half an hour to from 6 minutes to half an hour.
Majira iko. Yeah, iko 22, of course iko na angel lust.
So this even now, eh?
Yeah. Yeah. That's enjoy it.
Buda, enjoy that.
Yeah.
Hey, unacheza, eh.
So yeah.
Unasema kuna time, soft life.
Ingine yetu. Yeah, kuna time inafikaga hivi like, uko like. Sisi ni wale like unajua tukimseka wewe unajua unaweza kuomeka tu chini. Vile nilikuwa nasema.
Like it happened to.
A news inaanza. Habari, saa hizi ni saa 1 usiku. Leo serikali imeongeza ushuru, alafu umesteady.
Hata bro,
Sisi buda tunaga hizo.
'Cause ulikuwa
kuna yenye inaniboingi.
Mimi ndio ni steady, lazima ikuwe kuna kitu naenda kufanya.
unanienjoy. Yeah.
As in, okay, oh, you're here. Okay, amka.
Enyewe si tunakuwa na hard life.
Lakini watu wa Angel Last unajua inaitwa kwa tu, imekaa tu hivi naangalia.
Hard times, eh?
Hard times, hard times.
Yeah.
Bro, uko tu kwa mat, mmesimama, umeshikilia tu ile kachuma fulani.
Umesteady.
Bro, hata uko hata uko umeturn tu hivi, hata ni mama, hata sie tuko interested na haka kabisa, umecheki tu jegi tu kale kakiliva.
Auko huko. Chaka.
Chaka, sasa inabidi uko kwa mat, lakini cheki dondo ukimwambia nasikia tumbo vibaya.
Yeah.
Juu wenyewe unakaa weird.
Yeah.
Unacheza na kusimamisha kwa, alafu dondo anasema songeaneni hapo tupendane. So kuna dem mwingine ako na haga na kukujia hivi.
Tena finywa.
Oh. Cheki mi, kunaweza kuwa na Viagra ya kureverse, like ukimeza hii.
Rapture alituambia kuna ingine jo alikuwa nakunywa. Nakumbuka ile akisema tu alikuwa nakunywa alafu instead of iamke Sunday inalala. Kumbuka akipatia story.
Gani? Zi.
Azi,
Hii majuzi kwa
Yeah.
yeah.
tunabonga history ya Avril. Vile Avril alitandikwa na ile raya yake. So kumbuki Rapture akisema ati yeah.
Vile alikuwa baraka.
Oh, yeah.
So alikuwa anasema sisi sikili raya ndio za ovyo ati sisi wote ni shareholders kwa beauty ya Avril, so hafai kuchapwa bila sisi kuwa consulted, unajua. But sasa in the process akasema kuna moja ishaimeza ati ilikuwa blue pill tao ati alibaiso alafu ati kitika lala. Like,
Ah, but the blue pill iki-expire, nini nakufanyia?
Ju,
sijuagi.
Ni kando hiyo sasa.
But enye nilisikia ni nini?
Yeah.
Ati you reverse ni P2. I don't know.
Oh, hiyo ni story.
Ati ukiekewa sana sana ati hawa madem wa club wakijua unataka kumteka na anaona hawezani, anakuwekea nini P2 kwa drink.
Pitu inakaa kufanya.
Sa badala ya mke ni reverse sasa.
No, okay.
But I don't know, wenye wanawatch wanaweza tuambia kama ni ukweli.
Hii story yote imetoka na Angel Lust.
Yeah. Aya, lakini usinini yo kuwa Bill Cosby pia itakupeleka jela fast yani. Yeah.
Bro, si tunataka. Uko tu kwa mad like.
Yeah, najua. Sinakwambia we enjoy saizi.
Yeah.
Lakini unajua inaitangwa, iko Eddie Murphy anasemaga mko na zero dick control. Acheki. Kwa sisi mimi it's only like I have to, so the only time mu steady na staki ni kaa nimelala. Because of course nikiamka asubuhi, yeah, that has na, lakini ati on a normal day nimekaa tu chini hivi and nimesteady tu for no reason.
Oh, ya ile ya kuamka. Yeah.
Yeah, happenigi.
Bro, nishaikuwa on stage ya stand up.
Yeah.
Nikacheki tu dem fulani. Sijui nini linifanyikia na nimevaa sweatpants.
Nika stand up.
Nika stand up mbaya. Oh, cheki mi. Hui, hata nilitoka on stage.
Really?
Ai, nilitoka. Alafu unajua the more una try kujiambia lala, the more una try kujiambia kwa akili yako, mzee lala mzee.
Ndio sasa naamka, ndio naamkaga tu.
Ndio sasa alikwambia, ah, salute afisa, niko hapa.
Nakuaga.
Ah, niko hapa. Cheki mimi nikiambia audience, ah, that was my time.
Yeah.
Nikakimbia lu mbio mbio.
Ati kile nasema zile za
Ile
Oh, hizo kwanza.
yo ukatsiaga mbaya.
Ah.
you've described his life.
Yeah. Lakini inakuonyeshaga vile nature it's so funny because muangaliaga life through your like just the natural world, eh?
Yeah.
Na inakuwaga funny because like without that hakungekuwa na mtu. Like ushaitembea tu katikati ya tao, hii ni ngono tu naona, si watu. Like kuna mtu ilibidi apanue, na the minute tumeacha country na go into a crisis.
Yeah.
Unajua hivyo ka Japan saizi, like Japan is doing so badly cause watu wameanza kuacha, so itafika level sasa Japan itakam kuimport wase, itabidi cause hakuna workforce.
Yeah. And I think Japan
Yeah,
most of the population ni the older people.
the old, yeah. So waliacha kudinyana. Yeah, so
Sasa mna, lakini hata wewe,
Soda
too much ni mbaya, too little ni mbaya.
lakini si wa blame bro. Like unajua hata wewe, like kama you know, kama pinky pinky ponky, like bro,
Hey, unacheza.
unacheza.
like
Unaweza pata Mjapanese ametoa.
Unaweza pata hiyo shida.
Yeah?
Akuletee shida ba.
Hiroshima.
Pata Japanese ametoa anaita Hiroshima.
Ria.
Hiroshima, Nagasaki.
Arigato.
Baba, ati hiyo kitu inakuanga true though. Yeah, nini, si nakumbuka nani akisema kwa hii pod.
Mm.
Anaitwa Evans.
Nakumbuka kwa show hiyo story ya Wajapanese yenyewe.
Yeah, kiasi wako nini. But still I think ni, I don't know what has happened, but niyo like they're so attached to their gadgets mpaka inafika level wana nini.
Yeah.
Alafu nature huwaga na hiyo design ya kujibalance.
Oh, ya kubalance. Eh.
Yeah, so I think pia the fact that the Japanese society is very homogeneous, nature had to balance that out.
Yeah.
So inafika level like itabidi muinteract na watu wengine. Kusisi tukienda Africa, ulichikia vile nani kwa nasema naitwa Evans, eh?
Oh, yeah.
Alikuwa anasema vile sisi tukifikaga Osaka tunapata mademo Japanese na rasa flat jo, na mvua suruali
Oh, ndio tunadai.
Mm.
unagongana na hizo mifupa jo, ukienda unamkulisha sembe karasa kanaanza kufura jo.
Mm.
So I think
Kuna time nilikuwa nafanya kazi na hawa chinku wa kujenga roads.
Mm-hmm.
Ili kampuni fulani ilikuwa inaitwa Yeiza wa Chinkutu. So nilikuwa kama assistant wao. Sasa unajua wanakuambia bro, tuorganize kitu.
Oh.
Ukileta vyambo hawadai. Like wewe umeleta ile kitu unasema hii hii.
Wanataka rasa flat, eh?
Anadai.
Waithera.
Mm.
Hata si Waithera, yani sticks.
You guys don't do that. You
Usiseme Waithera.
Yeah, there's always a Waithera that's unique.
You guys don't.
Yeah, there's always a Waithera that's, and then there is also Wanjiru that has a faras. So
Yeah, this Wanjiru.
Yeah, man.
I know
nyi mnakuwaga na all
You got mwenye amekuwa kitrend, nani Avril,
Wanjiru.
Yeah.
Maria. Of course ametrend sana kwa hii pod.
Yeah, wako na mateku.
Yeah. Yeah.
Okay.
Mm.
Sikia.
Walichokoza wakablesiwa.
No, like tulikuwa na Mustafa kwa pod, alafu sasa story ya nani.
Oh, oh.
So tumekuwa
Ikatokea.
Yeah.
tukiongea sana about them.
Tumekuwa tukichokoza.
Oh. Hiyo ni gold. Cheki nyinyi mkiona hii ni gold. Hii.
Yeah, tulikuwa na hiyo.
Blessings. Blessings.
But okay, so hawapendi rasa big, yeah?
Yeah.
Ah, wapendi. Ah, wapendi.
Oh, okay.
Like hadi like unaona ile tumeenda tu tuseme out and then nione kuna mademu wameweza wako na rasa, mimi niko najua hallelujah.
Mm.
Hapa ni mimi na madere ndio tunacheza na hawa.
Yeah.
Hawa hawataki at all.
So ulikuwa na get to flat ass wapi? Because pia Kenya supo ngajua ati us, but hizi us za Kenya, unajua us za Kijapanese tulikuwa tumeishia na kina Ian, tulikuwa na Ian na Rapture, tulikuwa tumepelekwa na base yetu inaitwa George Kamau.
Si ilikuwa coast.
Alitupeleka Limuru Sports Club. Kulikuwa na madam Japanese. Place mgongo imeishia na rasa na haujui.
Mm.
Yeah, it's like,
Like ni flat.
Mm. As in ungem confuse na golf club.
Yeah. So kama una get wapi? Because Kenya at least kuna kuanga na at least.
Sasa hiyo kampuni ilikuwa mahali inaitwa Samburu Coast. So like nilikuwa nikienda Mtwapa. Mtwapa wako wengi juu ya the whites. Madem, kuna dem tu akionekana huku Nairobi ame konda konda hivi, mama fulani anamwambia wewe twende Mtwapa. Au utakosa kuangukia.
Mm.
Yeah. So nilikuwa nikienda Mtwapa niko sure mali ziko, mali haziwezi kosa.
Mm.
Oh.
Unajua ni place na pia inategemea na culture hiyo place.
Mm.
Si ukienda kuna club ukienda utapata maflatas na kuna club ukienda huh.
Oh, okay. Yeah, damn.
And then mbona tuko hivyo like mimi siwezi imagine mbona upendi rasa.
Cause unajua nini hata unajua reason madem hiyo raso develop hivo ina make it easier ku give birth. Naweza taka kujua how much pain they go through in Japan, cause unapataga dem aki unacheki vile usemaga juu ya adole, like the widening of the hips, the nini, inakuwaga all to help dem a give birth.
Oh. Yeah. Yeah.
That's why madem wengi wakishazaa body au blow up, kwa sasa nature inasumigiwa nataka kuzaa mo si mtoi moja.
Okay. Yeah. But naweza nini yako hiyo theory yako naweza i question kidogo.
Yeah.
Uzuri hapa niko nini nikikansoliwa.
Ikanene. Ikanene. Yeah.
Watu husema madem kina petite ndo kisima kirefu.
Mm-hmm.
Si kuna kuanga na hiyo pia.
Hey, but ni theory tu.
Still waters.
Ni theory.
Still waters run deep.
Yeah.
Si kuna kuanga na hiyo pia like sasa mbona hivyo na hiyo I think pia ni ukweli like ama ni time or time ya garbage in na garbage out.
Hiyo story ati madem nini, hiyo ni theory tu. I don't think it's true.
Yeah. I don't think it's scientific.
Yeah, I don't think it's true. Like whatever, 'cause madem wengi, mi kuna dem hata tulikuwa tunawak na yeye, mi na Ian namkumbuka, hata mtaja nagole dem kwa radio tulikuwa tunawak radio, alikuwa flat akazaa pup, kumbuka.
Mm, mm-hmm.
Yeah, nachiki kulikuwa na
Mm-hmm.
No.
Hata nilikwambia.
madem kao.
I thought hiyo time ulikuwa zako za uhuru. Like I need to see her.
Yeah, oh, nilikutoleaga hizo. Oh, okay.
Lakini si ati ni ile like kuona like it can happen.
Yeah, I just wanted to see it. Yeah, 'cause audem alikuwa flat.
Yeah. Yeah.
Alikuwa flat screen.
Yeah.
And then kuna madem pia the other ways around is true. Dem aliko akisha poop poop.
Yeah.
Oh shit.
Ana shrink. I think wengi wale wanapataga hivyo ni juu ile wanatumia inakuwa whatever contraceptive method yao.
Ana shrink.
Contraceptive method.
Oh, wala.
Hizo vitu au seti.
Eh, yeah, hapa hivi kwa nini?
So hii kitu au seti inakuwaga two effects. Either itafanya dem akuwe mbigi kabisa ama shrink. Inakuwaga one of the two. It's never, it's very hard upate dem ati ameitumia na.
Oh. Akabaki same.
Yeah. So moral of the story, just pull out. Okay?
Ama goro. No.
Pull up. Kwa hiyo unaniangalia.
Yeah, Jaira alikuwa tunaongea hapa iko like I don't pull out.
Yeah, don't pull out. You get I'm lazy.
Hapo unajua tunabonga na Raiko.
You get I'm lazy, man.
Raiko.
Mazee msini advice hivyo.
Sahi wacha nikuambia like the reason hata siwezi enda kucheza huko nje. You get my pull out game is so bad.
Yeah.
It's so bad. I've not done it for years now.
Itaba.
I used to. Then the fact I became a victim, so kuendelea sasa nayo sahi ati kwenda kujipractice. Kwa sahi siwezi enda nimwambie like leo tuna pull out. Unajua like leo tunaua though.
Leo tunaua though.
Anakuwa like no, no,
Cheki, wewe acha ujinga eh. Wacha ujinga, nataka proteini.
no.
Zi, hapo unajua niko nasema tuna deal na ka 22 year old. We uko like ni vagina experience ya msee ni ndogo. Iko hapa anabonga na sisi nikaa najua kile tunabonga. Buda, ushajua hata pale kinembe iko.
Eh?
Kinembe wagani?
Haiko hapo kwa kitovu.
Kinembe wagani kale ka kitu.
Eh?
Unajua nasikia hiyo jina kinembe.
Kinembe si the nini?
Yeah, ni kwa kitu, si ndio? Okay. Unajua kwa ako anzaga ka deki jo.
I'm like, yeah.
Yeah.
Yeah, the small kadik. The small kadik.
So
So kinembe is a female dick.
yeah.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
So
Iko nini?
Yeah.
ukijipata hapo chini una enjoy too much, question yourself. Yeah. Hapo unajua mademu waga disrespectful.
Yeah.
Za kwa hapo una deal na kinembe, demu wako anakuchapa zile za uko like no, this is not prison.
This is not how we do it. Like by the kukua young na ujui sex ni kitu weird sana. Bro, nakumbuka kuna time mazee napiga. Niko DJ na scratch. Hey, 2 hours later hakuna kitu. You guy kumbe haujui chenye unafanya, uliwatch tu watu ukaona ni prr prr prr.
Sikiza buda, acha ni ku hurt feelings. Hakuna kitu unajua. Na hata usijidanganye.
Bado.
Hiyo kitu kabla ukuje uielewe, itakuchukuaga hiyo.
Cheki ni, hey, ni 2 hours.
Shit.
Yeah.
Hey, hey. Nini hapa na hapa bana?
Mpaka sasa I think maybe ingia hapa kabisa like
Alafu unajua shida yao huwaga ni moja. Kitu umefanya na huyu haitawak na huyu.
Na huyu.
Oh yeah.
Like okay, kuna ile juka historia ya kinembe utapata wengi wao watafurahia, but kuna kwa ule mmoja uko tu.
Yeah. What the fuck is happening?
Alafu kuna ule utapata hana.
Kuna wenye hawa?
Yeah, culture jo. Kameenda jo. Ni roots and culture.
Oh. Ushawahi?
Mighty jo. Yeah, nishaipataga.
Ushawahi?
Ile hakuna jo.
Na wewe Ian?
Wenye wa?
Kitu iko missing.
Ushaipita na ushai cut out msee?
Kitu iko na hakuna kinembe.
Ah, zi, zi, zi.
Yeah, hujaipata ulana kinembe?
Zi, zi, zi.
Okay.
Ule wa cut off?
Zi.
Sawa sawa.
Nilikuwa weird. But like okay.
Anamon.
Yeah, bado. Kwa uko ndani tunajua jo. Naingia kama Cristiano Ronaldo.
Hiroshima.
Yeah. So what I enjoy, the only thing ni hiyo like orgasm kwao ni hard kabisa. Kuzio nini unajua inasaidia kufanya wafike mwisho haraka.
Oh,
So bila hiyo anaenjoy yuko ndani 'cause kuna nini zingine, but kufika mwisho kilele itabidi ufanye
So
But
kazi.
amkufika nini?
that was so unfair to women, don't you think?
Yeah.
Like
But ilikuwa ni unajua these practices zenye tunakuanga nazo hatukuwa na any
Ilikuwa some
other means.
yes za kukam ku question why we are doing it ama why people are dying ama nini. So but hiyo kitu walijua you guys when it came to sex, you guys, I think we were more enlightened.
See, but ni dem ndiye alisnitch. Wewe unafikiri tungejua tu hiyo kitu bila
Yeah.
Yeah.
dem kama tuambie ni hii ndio shida.
Tajua, oh, chaga.
Yeah.
And then venye mnaona venye mnaniambia bado sijui. I think sasa on the other side kwa dem kujijua ndio hardest thing ever. Like unajua mimi naweza oh.
Yeah. Zi.
Dem unajua aje hii ni kinembe like
Ni comfort level. So vile una meet dem, tuseme kaa saizi vile uko 22, uamue kudate dem moja. The day ata get comfortable na wewe atakuonyesha. But unajua dem ajuagi kama We na yeye mtakuwa so itabidi ufigure it out.
Yeah. Sisemi hivyo, nasema unaona venye mi nilijijua like niki hey, nimenyonga hiyo kitu ala. Yeye anajua aje. Ah, hii ni kinembe.
Yeah, au jua waga
Yeah, ujua.
Aje like
ina nini jo, waga tu ina sinikadeki pia. So I think, I don't know vile yako nini, but si wakiwa whatever yo fura, unajua hivyo wakiwa So alafu since ni deki, ni hard, ni easy kudeal nayo, 'cause ukisha figure out a way ya kunini, si inafika mwisho haraka.
Kalamba. Oh yeah, wakiwa horny. Yeah.
Yeah, so yani even ndio enjoy sex lazima pia watry kuwa tu kaa sisi.
Yeah, lazima.
But sasa there are few of them wale wanapataga hiyo like nini through whatever, so yeah, so
Kuambiwa. Si ni kama like si vile mnasemanga eti mabona learn nini sex through porn. Ni ngumu bro. Juu
Ile pale kuna kitu ya kulearn pale.
3 seconds into it umeacha kulearn, una practice, unafanya practicals na hujafanya theory.
Yeah.
Umeacha tena, unakaa kaa, leo nitaenda niangalie. Oh.
Alafu hii time yenyu ya practice ni upuzi, 'cause unaangalia hivi siku zetu.
Yeah, onion booty nilikuwa naambia wase hawajui onion booty ski.
Damn. Yeah. Okay, of course yana anajua onion booty.
Ajui.
As in the site?
Yeah.
No, Z.
Hata ule msee ajui.
Yeah.
I don't know.
Onion.
Look, I know it. I know it. The onion booty, I know it. But sikuwa najua ati it's a site or anything.
It's not just a site, it's also like kwa P-Hub, eh? Wacha tutumie jina.
No, it's a category.
Yeah.
Yeah, I know onion booty, but yeah, he was talking about there was like a specific.
Kuna mpaka website.
Si website yao ya kwanza na Manu ilikuwa onion booty.
Yeah.
Nyinyi na Manu ndio mlicheki shit.
Yeah, onion, you got.
Onionbooty.com.
Juu hao ni watu walikuwa wameomoka sana, 'cause sisi ilikuwa ni ka piece of paper, maybe kako cut out na the, you know,
Yeah. Sinakuwaga it's so good.
Na utambao Pep.
na the vagina. Mbaya.
Skiza, hapa ndio hata Ian umenini.
Mbaya.
Mimi sasa at the prime of my kunyonga monkey nilikuwa 19. 19 moja alikuwa natuzimia stima. Nacheki. So ilikuwa ni imagination yako. In imagination yako. So ile kitu uliona uko like, oh, okay.
You get
Let's go. Na unafika mwisho. Siku hizi lazima like, siku hizi niko spoiled. Hata
hata hii video staki, hii hapana,
nikijipataga napataga zile niko like, Alafu
It's true. It's true.
Hizi.
Been there, done that.
siku hizi niko na za ovyo. Gana angaliaga hivi, au dem hata si wetu ako na enjoy.
Hayuko in character.
Yaani ngoja, nyinyi mlikuwa mnaweza kaa hivi useme Shiro,
Si ndio eh?
Yeah.
Shiro, Shiro.
Yeah.
Wewe usifanye tu demonetize, cheki ile jina tu. But ilikuwa hivyo. Ilikuwa unatumia imagination yako.
Shit. Kai.
Unatumia imagination yako and
Sidhani kuna mtu wa generation yangu anaweza elewa hiyo kitu.
yeah, that's why nyinyi tukipataga mademu wenyu mnashangaa. Kwa sababu mimi najua nakuja pale plus imagination plus hey. Hey. Anasahau suruali. Yeah, ni ile design, nani, kuna joke fulani nani alimekigi tukiwa na yeye.
Nani?
Anaitwa nani? Tai Ngashira.
Yeah.
Alikuwa anasema vile like that average rural man is more straight than me and you.
Oh yeah, of course.
Unajua kwa nini? Because that dude will look at a girl ule nywele imenyolewa, yuko na muscles, ananuka sweat, na bado he'll see the feminine in her.
Yeah. Hata notice features
Ana bado rise the occasion.
Yeah.
na wametoka.
Sisi lazima dem akuwe extra feminine, like akuwe 100% ndio tupate hiyo erection and what.
Yeah.
Yeah.
You guys see, wametoka shamba pamoja. Dema ananuka sweat na bado jamaa.
Yeah.
Juu mi nishaenda ocho mpaka najiuliza hivyo.
Unaona tu familia inakuwa tu big tu.
Napata yani kanjumu fulani you guy.
Nakana watu hii kibao.
Katoi ni wawili ameshika, mwingine ako.
Na akona mabibi wawili.
And then naona hata sanitation ko like yani kuna mtu husherekea hii kitu yani na amefaitia.
Ya ile jasho iko hapo.
Eh? Na hakupewa easily.
Noki.
And then poor people like hawananga aibu. Like sasa vile nilikuwa naishi hiyo keja ya mabati, nilikuwa naita 3D sound surround system.
Yeah.
Juu kuna juu nike mabati ya ghorofa.
Yeah.
So kuna juu, kuna hapa, kuna hapa. So hii kuna hao wakianza kudinyana na wako na watoto wanne. Bro, niko like hawa watu hao hawajalala ni saa 5. And then ukiwa na watoto wanne kwa nyumba ya mabati, ka room hii ni room kubwa bro. Kuna kamoja akajalala, sure, kuna kamoja. Unakaa huyu amemaliza, huyu anaanza.
Pia ulikuwa hujalala.
Eh?
Yeah, inabidi wakusaidia kulala. Na hiyo si ni weird.
Eh?
Because at some point si utaend up tu umeji Utajichapa ukisikiza wengine.
Ah, wako disgusting hawa say.
Yeah.
Wako disgusting na wewe bro.
Acha zako.
Hiyo ni content.
I swear.
Wewe ulikuwa na content wewe.
Bro, unapata msee ni msee ako kaa chwani, ako na kadem kana kaa 18 na wako na watoto kaa watano. Na wanaishi kwa hiyo kakeja, hao watu wanashinda wamepiga kelele like walikuwanga tu enemies wako.
Okay, acha tudanganye.
Azi msiko hivyo, msiko hivyo.
Eh.
Hii ndio raha imetoka kutuambia ilikuwa kwa ma3 na steady tu. Alafu sasa inatuambia ile time mtu inasikiza soundtrack I stayed ati imeudhika.
Ati imeudhika. Ah.
Kwenda huko. We
Eh.
Lakini sasa wanafanya hivyo daily, kwani utachapa tu daily?
uko sure? Uko sure uko na nikaribisheni? Nikuja?
Leo umemaliza mapema.
Na hiyo pia ni pressure.
Mm.
Like hiyo pressure ya yeah, hiyo zizi, hiyo pressure ya watu wanaweza sikia kile unafanya.
Unaenda na speed yake.
Unajua ni tricky because everyone has a bad day. Unajua hata Barcelona ilichapwa 8-2, like
Mm.
No.
Mm.
kila mtu ana bad day.
Yeah.
So umeanza tu alafu ishaisha.
Ah, papa nani umeangusha majirani leo.
Niko like hey.
Umefanya nini?
Eh?
Hey.
Sitaki hiyo pressure jo.
Eh? And then like the funny thing, juu ni surround system, sisi wote tunasikia akiomba, like unasikia hii ndo baki ya mabati, hata wakiwhisper, ah, mama nani, ah, mama nani.
Mm.
Alafu ni mzaeno unasikia akisema kichwa tu. Cheki shit,
Yeah.
Ah.
na mko na watu wanne unasema kichwa tu hata wewe.
Yeah. Oh.
Alafu 30 minutes in huyu jamaa achoki, ni Mluya, unasikia nimechoka. Nimechoka. Alafu kwa zile za hiyo keja ziko na watoto wanne.
Oh, wife nasema amechoka.
Mm.
Oh. Lakini si nishaiwaambiaga ile nini, like the funniest story nishaisikiaga ni ocha.
Uko zile za
Raha za ocha waga nasty.
Mm.
Because the funniest nishaisikiaga ati ni ocha vile kuna raha iko inaomba dem, dem amekataa, dem amekataa. Alafu ikamwambia adoa manasieme. Unajua nini? Nataka tu kuipoint. Ati vua ngodha tu ni point. Alafu
Kwa target.
yeah, you're like
Nimekumbuka kuna day huyu mzee aliambia huyu mama aje, nataka tukuguza.
Mm.
Nataka tukuguza haki, nataka tukuguza. Cheki huyo mama. Na haki hatuendelei.
Mm.
30 minutes unasikia, papa nani, papa nani, Michelle anaamka. Wanatulia tulia, sikia tena pe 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 pe. Like poverty is a very like
Mm.
Alafu that's the only like enjoyment.
Mm. That's the only enjoyment, yeah.
Na umtoi unanitaka kuniambia ataenda kupractice hizo shit anaona.
Source of entertainment, yes.
Asi, lakini kile unasahau watoi pia wakidoza ulala.
Is it?
So it takes like maybe mtoi older, but ka 7-year old, 8-year old, kuna hiyo like itachukua a very special kid to be that age na iko awake.
Mm. Mm.
Na wale wanakuwaga awake sasa ni hizi ndogo kabisa, hizi za 2 years, 1 year.
Hizo ndio zilalangi.
Mm.
Na ukiona zuri hizo hazinyiti rada.
Mm.
Ziko like
You get, lakini wale unaweza dinya na mtu yako akikuangalia.
You guys
Hata kama unajua anyiti.
juaje. Hawezi, but at least hiyo trauma haitamfuata.
Mm. Mm.
Because atasahau, but
Uamke hivi tunapata tu ka Otieno kana kuangalia hapo.
Mm.
yeah, yuko tu hapo kuna.
You no, that's when you stop.
Papa nini nini.
Yeah, alafu unajua watu hiyo wanakuwaga creepy, hata kama mtu aingie kwa room alafu
Asiongee.
ashindwe ni gani hizi.
You
Yeah, so
Papa.
guy nakumbuka there's a time, I don't know. Ni ile unajua kakiwa katoi you sleep with her na nini. Okay, there's a time I don't sijui nilichange position nikapaa kama niangalie. Hiyo guy ilishuka.
Oh. Ulikuwa nini? Ulikuwa unashiriki?
Yeah, jo. Yeah.
Oh, damn. Okay.
Yake alikuwa tu hivi. Alafu unajua hakajui what's ajui nini na happen na nini.
That's scary. What's going on?
And she was barely even one. Kameangalia tu hivi. Kumbe kalikuwa kameamka kitambo kaka like.
Alafu
Kala kalika kala kujudge.
lakini kuna kitu ile ujuaga,
I like the strokes.
Mm.
kile watu hii ujua ni na hii ni mtu yote iko na young kids anaweza sema inafikaga level where they actually start knowing mnataka kutengeza watoi.
Yeah. Mm.
So utacheki saizi huo mtoi wako iko like 2 years old, anza kuhug hug madhake uone vile ataanza kulia.
Mm.
Nikaa ujua uko like hii, yaani nataka kuleta mwingine na niko hapa.
Oh, yeah. Oh, oh, yeah,
Yeah.
Wacha za unakuwa like, hey, acha tu.
si nishaisikia theory ati watu ukiwa na mtoto mdogo atalia
Au jua.
Mm.
usiku purposely, ni nature na control,
Yeah, usiongeze mwingine.
Mm. Mm. Ni
Yeah,
usiongeze mwingine.
birth control.
au juaga. Yeah.
Yeah?
Au juaga.
Katoi ni birth control.
Try to kucheki like at any point ukioga like hizo ma interaction mtoi mdogo kabisa ule understand anything.
Mm.
Au anza kuget pissed kabisa. Unapataga hataki hiyo mshikane mikono nini, we na ye mwenyewe anataka kuwe katikati yenyu at all times, like
Mm. Mm.
Oh, alikuja kwa bed anakaa katikati.
kaeni hivyo. Yeah, anataka
No.
Mm.
kumake sure ni mimi, like nature whatever me, alafu tujue ni aje.
Mm.
So Mr. Steve, yani uko 22 na umekufanya tu tubonge juu ya ngono jo.
Yeah.
Mm.
We ni mtoto mtundu. Tunafaa ile energy unafaa kuja hapa unatuuliza like career advice.
You gotta
Unafaa kuwa unatuuliza like, what if you are 22 right now, what would you do different? Alafu nakwambia the first thing that I do is I'd get rid of the ghost of masturbation. Yeah, najua kemea.
Kemea.
Alafu sasa nauliza like, what else?
Riswa.
I'd invest in the bitcoin of my generation. Bitcoin yako ni gani? Yeah, check it, career advice.
Yeah.
Zililifanya vibaya.
Mm.
Yeah?
Forex ilinifanya mbaya hadi we.
Na bitcoin kwani ulitry kuinvest in bitcoin?
Ah, wewe nimetrade nikiwa kampo wewe.
Ya kutandika.
Hii, nimeweka hadi school fees ile mtaa.
Yeah. Ni gani ilikumaliza do?
Dogecoin.
Yeah?
Dogecoin.
Oh, Dogecoin. Oh shit.
Mm.
Ilinifanya maneno.
Yeah. Saizi value ya Dogecoin.
It was very dodgy.
Mm.
Yeah, Dogecoin saizi ni do ngapi?
Mhm.
Sijui hata niliacha nilifanywa mbaya.
Ulikuwa na trade ama ulikuwa umeinvest in?
Nilikuwa naitrade.
Oh shit. Okay. Me I thought you'd bought it.
At first ile fee ilirudi, nikalipata fee nikabambika. So nikakusanya zingine, leta leta, hata chukua madeni. Tunaunda account ya watu 5 hapa, kila mtu akuje na 30 yake strong, unaniget? Alafu tunapay kitu 1 month. Mimi nitakanga tu kijani. Hii kazi yangu ni kuangalia hizi trends. Sawa sawa. Ni ile time Trump alianza kucheza. Trump mazeni.
Yeah.
Mzee alikuwa akisema tu kitu leo mnatandikwa. Kesho anasema kitu mnapandishwa.
Yeah.
By the end of it nilibaki we madeni.
Okay. So wacha tuangalie. So at 22 najua trading is not easy, you know?
Mm.
Don't invest in crypto. Yeah, unacheki saa hizi ndo vitu kunafaa kubonga. Like invest in your craft, invest in comedy. Lakini umekuja hapa kutuambia vile unajua kinembe. No.
Si mimi nilikuwa nauliza maswali tu. Ni experiment, ni experience za ghetto bro. Like poverty wa gwan venye rap tu isema inakufunza mambo zingine we.
Mm.
Yeah, najua. But at least ulihama hiyo place ama bado uko hapo?
Nilihama lakini tu we.
Okay.
Si hiyo trauma bado inaweza nihanda. And then naona ngoma mzee na huyu madhe na ikozeza. Hey.
Wacha enjoy, 'cause unajua vile usemaga you don't get old 'cause you stop playing. You don't stop playing 'cause you get old. You get old 'cause you stop playing.
Stop playing, man.
So wacha endelee kucheza jo. Unajua hii kitu ile utapata ni tizi peke yake wanachapa, so at least inawasaidia kuban.
Kuna McGregor. The only kitu pia inaleta happiness pia.
Yeah, kuban hizo calories and nini. Yeah.
Lakini ukiwa poa una calories, una burn nini?
Na ban jo, kuna calories za stress jo, na ban kila kitu jo.
Mm.
You can never be too fit.
Ujui unaweza kuwa na cholesterol na hiyo size yako.
Ah, wewe.
True.
Wacha matusi.
No, nakwambia nini, a biological fact.
Unaweza nini? Yeah.
Yes.
So, nini tena ni kwa okay, so tukimalizia, plug podcasts mbili.
Mm.
Oh, yeah. So nipate pale The Kisiangani Podcast.
Mm-hmm.
Kisingani podcast.
Yeah. Na pia as we are shooting this today,
You got. Yeah.
Mm-hmm.
nime debut podcast yangu inaitwa Ati.
Mm,
Ati?
Yeah.
mm, mm.
Okay.
Nilikosa jina. Sijali,
Mm.
Oh, Ati podcast.
lakini
It is, no, it's growing people, yeah.
Okay. Ati?
So the main aim na hii podcast yangu nataka uone hizi story, like nataka nikute ma sex worker nilete podcast, nataka nikute ule msee wa nduthi wa tao wa bodaboda.
Mm.
Oh, okay.
Huu unajua ngawa si wewe paje makanjo wanakuanga na story zingine uko zile za what really happen?
Yeah.
Wanajua ngeti msee mwenye si wa tao akiingia tao. Cheki how nyi wote mmevaa helmet, nyi wote mmevaa kale ka reflector, unajua aje eti usi wa tao?
Yeah, ujuana.
Mm, mm.
Eti hao naweza angalia hivi tu sura ni kushow bro.
Hii si shimo yake.
Eti unajua huyu side zake ni Eastlando hata si West, huyu unaweza tu jua.
Yeah. Mm.
Cheki shit. Unapatana na mademu OnlyFans wako na interesting stories venye wanaume huku nje ni mapiuni.
Yeah, kuna nini, kuna dem tu moja alikuwa best yangu Facebook, alijoin OnlyFans.
Yeah.
That shit was not successful.
Yeah.
Succeeding as an OnlyFans in Africa.
Mm.
Mi najua mwenye ako successful bro.
Yeah.
Hata maybe ushaimuona. Oh, damn man.
Tuambie jina.
Ooh, azi wewe.
Siko OnlyFans. Si iko na page.
Si ako na page na anasemanga like
Oh, yeah.
Yes.
me on my
Anaitwa Wanjiru.
Wanjiru kwa OnlyFans.
OnlyFans anaitwa Blonde.
Blonde.
Blonde 25.
Blonde 254.
Blonde 254.
Okay. Ian has entered there for research purposes.
Research purpose.
Subscription zake ni dongapi?
For the sake of this pod.
Ni punch.
500 shillings.
Na akona subscribers kibao. Like good dem anaishi the life. Sijui kama unaniget.
Oh.
Na ni dem tunajuana tu before and then nikipata naye siku I'm like, shit, huyu ni wewe.
Okay.
Ameoga, like you can see. And then like si kila mtu anafanya hiyo shit ni msee mbaya. Unajua pia tunajudge wasee vibaya.
Ah, si OnlyFans. Sa OnlyFans yake huonyesha ni anaonyeshaga anakuwaga nude.
Ni solo.
What does she sell?
Ni kila kitu.
Oh.
But sasa siji, ni shai zizi.
Lakini atandikwi na mtu, anajitandika yeye mwenyewe na hizo mavitu.
Anajitandika. Anajua ku DJ vibaya sana.
Oh, okay.
Chiki chiki chiki.
So ushaenda kumsupport as
Mazee nilimwambia nikuwe producer, akaniambia nitakula stock. Ambia sawa tu.
Oh, okay. Kwanza unajua ukiwa 22 jo, hata ujui pale.
Huwezi kuwa producer hiyo kitu walai.
Yeah, ukiwa 22. Uko zile za
Unaimagine kushoot hiyo kitu bro, like nganya tu inakufanya mbaya.
yeah.
Okay.
Hata zile raya zinaweza teta. Kwa kina Ian wamelipa do yao wamefika pale. Alafu wanashtukia, what is that? Watu wanaweza unsubscribe.
Kijana amenyamaza, ashaipata.
Yes.
Jo, nimeingia images nikaona zote ziko sensor.
Oh.
But ni huyu.
Okay.
Light skin. Ndio
Oh, okay.
huyo. Ndio huyo.
Okay, ina make sense, ina make sense.
Naona subscriber wake anamjua from afar, na hata ako na shida ya macho.
Nilikuwa nawaambia like
Nacheki tu.
Hata ndio huyo.
asi najua ni light skin, so like
Lakini hauwezi jua ni yuko na subscribers wangapi, can you know?
1.2, nimeona ni 1.2 thousand.
tunasikia ako the life.
1200.
Ngoja.
Na ndio join lazima ukuwe nalipa.
Ye, anajiita Blondie, si ndio?
Yeah, lazima ulipe punch na hizo ma live.
Ni Blondie. Blondie 254, si ndio?
Na lazima ulipe kuingia.
1.2. Ni Google tu, mi sina page.
Yeah.
And I don't even know how your
Like lazima.
Cause
Mi najua mwingine mwenye
OnlyFans ina work. How
let's look at it.
alitukuta, kuna mwenye alitukuta mimi na beshte yangu akatuambia, usimlipie hii.
does it work?
And then like ni dem sikuwa na expect, ni dem kwao ni mabola. Like, eh? Hata wewe like uko na do ni nini umekosa? Like nilipie punch.
Yeah.
Tukalipa tukaingia.
Hakuna sweat hivyo jabu. Are you okay? Bora ina sweat 'cause lights zetu si hot hivi.
Ni macho.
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 Macho, okay. Wacha basi tuhepe.
Okay.
So Kisiangani Podcast, ati podcast, si ndio?
Ati the podcast na nataka nianze, niambie kama ni a good idea. Nisha shoot episode ya kwanza, nataka nianze weekly show yenye inaitwa Broken News.
Okay, yeah, just do it.
So zikisha break, I do the thing.
Yeah, just do it.
Niwachekeshe hapo na pia mkam shows za stand up maze at Stand Up Collective, followers at Steve Kyallo, KYALLO.
Yeah.
Okay.
Okay.
That's me.
Okay. Yeah, trying to be the second most famous Kyallo, you know?
Na nime appreciate mazee the invite. Mazee. And then sijai meet kina Betty uski.
Yeah.
Nafaa ni wa meet tu. Hatuwezi share jina great hivyo. Na nyinyi ni
Okay. Yeah.
alafu nimeshukuru mazee Mwaf for the invite.
Yeah, Buddha Joe iza kwa nini?
Yeah, you're welcome.
Think I'm the youngest person yet the most naughtiest.
You're welcome. Yeah, but umekuja hapa instead of career advice that like, you decided to just talk about things that ngono.
Yeah, just ngono advice. Yeah.
Now, how has your life changed? You see? Okay. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 241 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Eko nene.